Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam mtazamaji bwana, leo tupo na moja kati ya ma celebrity ambao wamepata umaarufu hivi karibuni kutokana na vitu ambavyo amekuwa akivifanya mitandaoni. Bila shaka ushakutana naye na leo tunataka tufahamiane naye vizuri zaidi. Tutapiga naye story mbili tatu, atatuelezea shughuli anazojishughulisha nazo, yeye ni nani na vitu vingine kama hivyo. Pia tutazungumza naye kuhusiana na upande wa entertainment, katika swala zima la burudani, yani mambo ya mziki na vitu vingine kama hivyo. Bwana, mambo vipi?
Safi kaka, ujambo mdogo wangu?
Bwana, sijambo kabisa bwana, mishe zinaendaje?
Kama kawaida mdogo wangu. Tawile tunajisemea zalamu, amna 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 ndimo amna ndimo mlima ama imo. Si unajua eh? Sasa hivi nasubiri watu wanaokuwa nina hadi nao. Hivi unanielewa? Yaani maisha yangu sasa hivi watu wangu na hadi nao. Sijui unanielewa mdogo wangu? Sisubiri watu sio kwa sina hadi nao kama dereva taxi. Atakuja saizi mara atakuja jioni tawile giza limeingia. Kwa hiyo sasa hivi watu wangu na hadi nao. Yaani kama nyewe mmekuja kwa hadi hapa. Si unaona mlivyonisumbua? Ndio nimeingia sasa hivi ofisini jioni na kwa sababu yenu nilikuwa nimelala tu kwenye jakuzi. Si mmenisubiri mnaona nashuka kwenye lift nyumbani kwangu. Basi wadogo zangu.
Naam. Wanataka wawe na watu wa kuwasifia sana sana. Wewe umekuja kitofauti kidogo kwenye upande wa magari, kwenye kibiashara, lakini wao wanasifia watu ambao wana hela hususan mastaa hawa au wanaitwa machawa. Bwana, unawazungumziaje watu kama hawa? Hapa kwa mfano kuna mtu kama Baba Levo, kuna mtu kama H Baba. Unawazungumziaje watu kama hawa? Hebu tuchambulie mmoja baada ya mwingine kwa sababu wewe ni mtoto wa town bwana, hapa unawafahamu hawa watu vizuri.
Wewe bwana una mitihani. Sasa kama unavyomuona Baba Levo kwa umri ule, hafai kuwa chawa. Kwanza ni mkubwa sana, umri umeenda. Sijui umenielewa. Wewe si unamwona hata kwenye media alipokuwa na Diamond huko Morogoro, hata kucheza hawezi, linatikisika tu kama tembo. Sijui waachie watu underground waingie hapo. Haitakiwi. Wote yeye na mwenzie Baba Levo Chiba watoke hapo, angalie mipango mingine. Sijui umenielewa?
Hii issue ya wasanii kuwasifia wasanii wenzao ni kuwa machawa wa wasanii wenzao inakuwaje wakati wote wapo katika kazi moja?
Yaani nini? Hebu rudia tena.
Umeona kwamba mtu kama H Baba na Baba Levo wote ni wasanii, lakini wanawasifia au wanakuwa machawa wa wasanii wenzao. Yaani kama wewe hapo una biashara yako ya magari, uende ukamsifie mwenzio ambaye naye pia ana biashara yake ya magari. Ili swala
Ni ngumu sana, siwezi kufanya hivyo. Sababu mimi sina biashara yangu, kwani nikampromote mwenzangu? Na maana washafeli, washapotea. Yaani jibu unalo. Sijui umenielewa? Washapotea tena. Alafu tajiri asifiwi na watu watatu. Tajiri asifiwa na mtu huyu, chawa mtu huyu. Yaani hata familia inajua yule ni chawa wa dadi. Hivyo. Hata tajiri una machawa kama watano sita, itakuwa eka eka tunajisemea na sambaa. Eka eka tu uongo, kizaazaa. Si unajua hivyo.
Kwa watu kama wakina Baba Levo au na kipi cha kuambia mtu kama Baba Levo, yani watu wanapomuona.
Yaani kipi cha kumwambia Baba Levo na mtaarifu tuachane na hiyo mipango. Kwa umri aliokuwa nayo anaweza akataka tu mwenyekiti wa kuuza viwanja huko Kigamboni, inamfaa sana. Si unajua maeneo yako mengi sasa hivi. Kwa hiyo Baba Levo alivyokuwa ile namshuashua na ile tumbo lake, ni vizuri zaidi akamiliki wa viwanja tu kule Kigamboni. Maeneo mengi tu yako wazi akawa anapiga promo. Hiyo naona ingempeleka mbali sana.
Kwa hiyo kipaji chake cha uchawa angeenda kukitumia katika
Kwenye viwanja Kigamboni kule viwanja viko vingi sana maeneo yanatafuta watu wa promo.
apige promo kule. Sasa kule hamna hela, hela ndio ipo huku kwa washua.
Ndio hela ipo huko, huko hamna hela, huko eka eka tu za mjini, kuvaa vaa tu mashaba mengi, kujikaba tu shingoni basi. Au unavyoona Baba Levo ana nini? Zidi ya kubadilisha nguo tu ndio maisha yake. Leo kavaa koti hili, leo kavaa koti hili, kama za Rumenda. Au muone koti alovaa leo kama za Rumenda.
Baba Levo kama Salome.
Kama za Rumenda shikapule, au muone wewe. Hebu angalia vizuri zile media. Ndio utajua Baba Levo kageuka za Rumenda nini. Yaani vitu vishakusha na wakati havimtaki.
Kwanza wewe kwa mtu kuvaa makoti.
Makoti tu kaza Rumenda.
Kwa hiyo yale mambo aache.
Achane nao vile vitu.
Bora arudi kuuza viwanja, akauze viwanja.
Akauze viwanja tu Kigamboni, promo yake itapata sana watu kule. Kwa sababu watu watamkubali sana. Bingwa kahamia huko kweli, huyu mkweli. Lakini kule kwa upande wa pili kwa Mondi muongo tu. Hana yote anachokifanya. Anasindikiza watu tu kwa umri ule aliokuwa nao.
Na kwa upande wa H Baba bwana, tumeona kwamba ukiwa kama wewe kama wewe ni mtu ambaye unawasifia watu ambao wanakuja kufanya biashara na wewe kama ulivyo trend mitandaoni. Kwa mtu kama H Baba tunaona kwamba alikuwa anamsupport Harmonize, lakini ghafla tu akahama akaja kwa Diamond. Hii issue unaona kabisa kwamba ni watu ambao ni matajiri wawili ambao wanachuana. Ili swala wewe ukiwa kama professional hizi mambo, mkali wa hizi kazi hapa town.
Hizi kazi
Hebu tuambie bwana, hili swala unalionaje?
hamna. Kaona mbali tu, sikaona huku hamna mpunga, labda kaona eka eka ndio anaongea sambaa. Kaona huku hamna hela akajirudisha kwa Mondi.
Si unajua kwa mliokuwa nao hawezi kujiegesha tu akaa kila siku unampromote mtu ni mnaogelea kwenye masimpuli afu hamna chochote.
Kwa hiyo ni uamuzi sahihi kabisa kuangalia pesa ili.
Uamuzi sahihi alokuwa nao. Si unajua hao ndio kitengo chao tofauti na mimi. Mimi unajua nina watu wengi. Hivi unanielewa? Ningekuwa nategemea wale kama wenzangu kina Baba Levo, H Baba, si Diamond nani, singefikia hapo. Hivi unanielewa? Kwa hiyo mimi watu wangu hao kwenye magari wa chini na biashara zangu kwenye maduka mabiashara kwa matajiri zangu.
Sasa kwa hiyo wewe
Kwa hiyo lazima wapate tabu sana wewe na kaika hawana pa kwenda.
sasa bwana Doto, sasa hivi bwana umeshaonekana kwamba ni mtu ambaye mzungumzaji mzuri, na kuna wasanii ambao wanatamani sana kufanya kazi na wewe. Yani wanataka tu wewe ukachukue labda kitengo pale, kazi ya mtu kama Baba Levo pale, ukachukue wewe ukawe kazi yako ni kumsifia Diamond tu mwanzo mpaka mwisho.
Sasa mimi si hatari kabisa, tajiri atazimia.
Unasema
Kwanza nataka kujua Diamond figo zake nzima. Wala hawajajua kabisa kama figo za bingwa wao nzima au vipi. Yaani nataka acheke yule na Zuchu mpaka watazimia siku hiyo. Na mimi nitatumia sekunde 45 tu kuwachekesha. Sisi kutumia muda mrefu kama ule. Mpaka natafuta panado. Uone wanavyohangaika, tajiri unamsogelea mpaka sikioni unamchanganya. Hivi unanielewa? Yaani mimi watu wengi kutana nao dakika ya 45 tu nimemaliza kazi yangu. Nachukua bahasha yangu naondoka. Na tajiri sio unakaa naye kila saa. Yaani tajiri unaenda unamsifia, unachukua bahasha yako unaondoka. Hivi unazunguka naye nini sasa nini? Unakuwa watu wanakuchoka. Tajiri anapokuwa na shida ndio unamtokezea.
sasa kwa sasa hivi bwana, katika game hii hapa ya muziki wa Bongo Flava bwana, tunaona kwamba watu wengi sana wamehamia kwa Diamond. Kuna mtu kama huko, maana tumeona Baba Levo upo kule, H Baba upo kule, Mwijaku naye pia yupo kule kule. Sasa huku Harmonize kama vile wamemtenga. Sasa ukipata nafasi ya kusema kwamba sasa namsifia Harmonize kwanza, nampandisha. Bwana, maana kijana sasa hivi ni mpambanaji, ni kijana ambaye amehangaika kwa muda mrefu kukutana na vitu vingi na vitu vingine kama hivyo. Sasa unaona kwamba unaweza ukampandisha kidogo na naye ajisikie vizuri. Hebu onyesha uwezo kidogo.
Sasa mimi si kiboko kabisa. Tena nitamtraining vipi? Kwa sababu watu wamekimbilia huku vielele, watu wamemkimbia. Basi Doto Magari nikiwa naye yule mtu balaa kabisa duniani. Kwanza watu ndio wataipenda vipi? Si mwanangu kabisa Makonde hana shida bwana. Na mama yetu Kajala ni watu muhimu kabisa.
Unamuonaje? Unamuonaje kwanza Harmonize?
Yuko vizuri mdogo wangu, hana shida Makonde, yuko vizuri. Si unamuona katulia? Hana shida Makonde, yuko vizuri. Ni mtu ambaye anajitambua, anajielewa, hana haraka.
Tunamuona yuko na Kajala bwana, unasema kwamba Kajala umri umeenda na vitu vingine kama hivyo.
Vitu vya kawaida mdogo wangu. Kwani sasa hivi si ndio mahusiano yako hivyo? Mkubwa na mdogo, mdogo na mkubwa. Au uelewi? Mdogo wangu, hata wewe mwenyewe hapo unavyohangaika miguu cheki ilivyokuwa na vumbi, umehangaika kunitafuta. Hivi umpate mtu akudondoshe Sasa
Anatulia. Na tukiangalia sasa kwa upande kama jana bwana, Harmonize anaweka sana vitu mitandaoni. Tunaona jana alikuwa anamfanyia massage.
Massage nini nini? Hamna, akaamua tu. Sasa mbona baba yenu naye anafanya sana vitu mitandaoni? Hamna.
Yaani hii kwenda kumfanyia mpenzi wako massage bwana, inakuwaje?
Hamna, ni official tukaamua. So shamaliza musician yao wameamua kustarehe, wana enjoy. Si uko live ndio naongea, watu wako live juu sasa hivi. Sasa kwa nini mjaji Harmonize? Baba yako muone mambo yake live na Zuchu. Au umerogwa? Watu wako live sasa hivi mdogo wangu.
Watu wamekuja juu, yani povu linawatoka bwana, inakuwaje mambo kama haya?
Wameumia sana, si maadui wale. Lakini mashabiki wanaona gudi gudi tu, wana like. Vitu vya kawaida mdogo wangu. Si uko na mwenzio unamchua chua nini? Yani una muendo. Yani ni wa kwako huyu. Hivi unanielewa? Mbona imeenda vizuri tu kwa Makonde ile. Kwa hiyo angefanya baba yenu huku Simba msingejaji. Acheni choyo nyinyi. Kwa hiyo mnaishi kikorosho nyinyi. Msiishi kikorosho.
Watu hawataki bwana, wanasema bwana inakuwaje bwana? Kwanza kwa nini asingetafuta binti mdogo dogo ambaye anaendana naye na vitu vingine kama
Yule ndo kaendana naye mtu wake walozoeana. Huwezi kumchukua mtu hamjazoeana. Hivi unanielewa? Yaani siku zote ulozoeana naye, wa zamani wa zamani.
na issue ya kumwomba msamaha, kulia na vitu vingine kama hivyo.
Hamna vitu vya kawaida tu, au mambo yao secret tu. Changamoto tu wanaamsha watu watu. Sasa mtu anatafuta kiki tu. Sasa unavyoona pale Harmonize na Kajala, nani kamwomba mwenzie msamaha? Hakuna. Yule alikuwa mwenzie tu, alikuwa anatafuta kiki, si wako wote. Wako wote mdogo wangu.
Baada ya kulia naona wako wote sasa hivi.
Hivyo tu, labda ndio alikuwa anampenda mwenzie zaidi. Sijui mwenye kwao karudi kwa staili hii, basi maisha yanaendelea.
Kuna issue nyingine ambayo imejitokeza juzi. Tunaona kwamba Diamond sasa hivi watu wanasema kwamba kama vile nguvu yake imeshuka. Ukiangalia ameenda na hao machao watu ambao wanamsifia kina Baba Levo, H Baba, Mwijaku ameenda kufanya show Mbeya. Lakini Harmonize akaenda Masasi peke yake, bila mtu wa kumsifia wala nini.
Ili swala bwana limezua migogoro huko mitandaoni, ndio tunasema kwamba kama Harmonize yuko juu, Diamond anashuka sasa hivi, japokuwa Diamond ameenda na watu wengi, lakini performance hakupokelewa vizuri kama Harmonize.
Ah, kumbe una akili sana mdogo wangu.
Sasa hili swala unahisi kwamba kwa nini, yani watu ambao wanamsifia kwamba kidogo hawafanyi kazi yao vizuri au kwa nini?
Hamna, watu wako sahihi, so wanaangalia ule upendo na ule upeo na mtu alipokelewaje kwenye tamasha lake. Hivi unanielewa? Unaweza ukawa na watu karibuni hata 10,000 wote wanakuangalia wanakusifia, lakini usifanye maajabu yoyote kwenye sanaa. Iko hivyo. Kwa hiyo Harmonize yuko juu. So unaona kaenda bila chawa yote, lakini angalia watu walivyompokea. Sijui umenielewa? Kwa hiyo Harmonize yuko juu, anapendwa na watu. Yule si eka eka tu, Diamond Simba umjui, uongo tu.
Simba ni eka eka.
Eka eka tu za mjini Simba, muongo tu.
Anua ndege, wamesema anua ndege.
Bwana wewe, hivi unaona ndege mchezo nini mdogo wangu? Ndege ngwapeleka watu Morogoro na daladala kama chungwa nazi. Umwajaza watu kelele kina mujako jasho wewe, umo Zuchu wewe, machawa wako. Hivi unajua hela wewe? Unajua thamani ya hela?
Kwa hiyo kama angekuwa anua ndege wale angewapandisha kwenye ndege.
Acha ndege, kila mtu angeondoka na vyeti yake zinafuatana hivi. Mdogo wangu vipi bwana, hela inajificha wewe. Mimi mwenyewe Doto Magari sasa unaona nipate hela, nipate mtu anaoneka sawa, wewe sio kunikuta kwenye kelele hivi. Sijui mimi.
Sasa hivi labda kwanza kabisa tuzungumzie issue ya jinsi wewe ulivyopata umaarufu, ilikuwaje? Ulitarajia, uliplani kitu au ilikuja tu yenyewe?
Hamna, haiwezi kuja yenyewe. Wateja kama hivyo walivyokuja, mtu kaja tu kwa siku moja kanunua magari manne tu kwa siku moja. Sijui umenielewa. Na hajanunua vikoko vya embe, kanunua midude kama hiyo, unaona? Discover 4 hiyo hatari hiyo, nyumba hiyo. Si unaona mwenyewe dongo maka rangi ya mtume nyeusi hiyo. Uipati rangi hata dukani hainunuliwi, si kama unajichubua rangi nyeupe. Rangi nyeusi hivi hamna. Si unaona watu wote ushakusikia mtu anaenda kununua mkorogo rangi nyeusi? Hakuna. Mtu kaja kuchukua tano hizo. Kila moja 90. Sasa piga hesabu tano. Kwani huyo mtu nisimpeleke mjini? Nimfurahie. Hivi unanielewa? Saa hizi mtu anakuja kuchukua hizo tano, kila moja milioni 90. Sasa si kiboko kabisa, mtu si bingwa kabisa. Hivi unanielewa? Wewe mwenyewe kuhangaika kwako kote hata kibunju una cha kuhangaika nacho. Dogo wangu bwana.
Bwana, hebu kwanza tuambie hii issue ya wewe kupata umaarufu au hii issue ilikujaje ni ya wewe kusifia watu? Ni kwamba ndio jinsi unavyoendesha biashara yako au ni kitu ambacho umeamua kwamba ukifanye?
Hamna. Ndio biashara yangu jinsi ninavyoiendesha. Ndio mfumo wangu yani, idea yangu. Kwa sababu watu sasa hivi wanataka kujionyesha. Watu wako live. Hivi unanielewa? Watu wako live. Kwa mtu hawezi kuja kununua gari lake katoe lake nyingi ajifiche. Hujui kaipataje, kahangaika vipi? Sijui umenielewa? Kwa mtu anataka kujifariji. Hivi unanielewa? Ndio iko hivyo. Yaani hata wewe hapo ulivyo kinyonge. Si unaona umevaa ndala kama mwalimu wa madrasa. Ati wewe cameraman, hebu mulika ndala za mwanao ulokuja nayo. Kama mwalimu wa chuo. Hiyo inaelewa. Sijui umeelewa. Kwa hiyo huwezi kuja kinyonge kwa sababu ulioipata kama hapa na media yako hiyo. Lazima utakiamsha nini? Watu wakuone kwa shida ulioipata. Sijui umenielewa. Kwa hiyo watu wako hivyo sasa hivi Dar es Salaam, watu wana muamko. Hivi unanielewa?
Kwa hiyo unajishughulisha na mambo ya kuuza magari.
Mimi nauza magari.
Ili umfurahishe mteja wako, hii ndio ikaja hii issue ya kuwasifia.
Umeuliza swala zuri sana. Mteja akija kwanza unampromote, karibu tajiri. Hapa ndo ofisini umefika Baraka Motors, karibu tajiri yangu. Unamkaribisha ofisini, unampa kiti nini, sijui mimi unampa kahawa, unamuuliza tajiri ushapumua sasa. Umekuja na lipi? Maana mnakujaga kwa hasira na wateja wangu. Unaweza kuja kununua hata magari yote, siwezi jua hela yako umepata wapi. Ah, mna bwana bado tu magari nimekuja kuchukua Discover mbili. Basi mwambie tajiri, kwa neema yako uliyotuletea leo na hizi Discover ulizonunua ni gari za hela nyingi. Siwezi kukuacha hivi, ngoja nikupeleke mjini kwanza nikusifie. Basi mtu anafurahi. Nisifie bwana Doto. Basi na mimi nampeleka mjini namsifia. Sijui umenielewa eh? Iko hivyo.
Hiyo inakuwa kwa wateja wa magari ya thamani au hata mtu akija kununua ST Vitz.
Mimi sipagui. Hata kikoko cha embe kibunju. Hivi unanielewa? Kwa sababu ni mteja. Unajua kibunju nazo sote tunakiita kibunju. Mpaka ukikuta chassis kama hivi. IST ujue milioni 14, 15 unakuta ilinyoka new model. Kwa hiyo ni hela nyingi, lazima mtu mpe promo. Milioni 15 si mchezo, au 14 mtu kachukua kibunju. Kibunju si jina tu, promo za mjini. Hivi unanielewa? Kwani mtu siweza kukwambia una kichogo, wewe una kichogo. Unaelewa mdogo wangu? Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo mtu atakija kununua kibunju unampaisha, unampeleka mjini. Mtu ajisikia ina faraja kanunua ST yake. Kuna mwingine ana ndoto akishaipata ST yake kamaliza maisha. Tofauti na watu wengine wa mjini wa Dar es Salaam. Sijui umenielewa eh?
Na labda katika hii tokea upate umaarufu, vipi biashara zako zinaendaje sasa hivi ukilinganisha sasa hivi na zamani?
Moto, sasa biashara iko juu sana moto. Angalau tuna changamoto kubwa sana biashara za magari, watu wengi sasa hivi wanauza magari. Wengi sana biashara zetu zimeingiliwa. Sijui umenielewa eh?
Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo biashara sasa hivi ndio inavyotakiwa iende hivyo kwa promo. Yaani biashara ya magari nao kama chakula, kama vinywaji. Hivi unanielewa? Unajua kila kitu kinaenda kwa promo eh? Hivi ushanielewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo inabidi unaipa changamoto. Kwa hiyo kwa sisi tulikuwa tuna maofisi makubwa tofauti wanauza magari mitaani nini. Kwa hiyo inabidi tupige sana promo. Sasa usema magari yenyewe tunanunua kwa kujuana. Yaani utakuja kununua gari kwangu sababu kama hivi mwanangu. Umekuja kwa Doto Magari, ushakuja kunichukulia maelezo, kunioji media nini hivyo. Sio umenielewa? Kwa hiyo inabidi wateja una brand. Ukiona kila siku tangazo linapigwa sehemu moja ni lazima mtu aje kuangalia, mbona ile time inazungumziwa sana? Hebu ngoja leo nikaashirie kuangalia kuna nini hivyo. Basi na mteja akija abanduki hapa, si unaona? Vyombo si hivi tu, vyombo vingine viko huko ng'ambo. Nadhani umeviona vile vyenye namba. Hapa tunauza kule kuna vyenye namba. Kwa hiyo tuna bandari kavu kubwa tu nyingi, si hapa.
Sasa hivi kwenye swala la magari, nadhani hapa naongea na expert kabisa kwenye mambo ya magari. Bwana, hivi hizi gari ambazo ni mpya sasa hivi mna mzigo kama huu hapa labda namba DZZ labda. Mauzo yake vipi? Kwa sababu sasa hivi zimeingia E. Mauzo yameshuka kidogo kutokana na kwamba sasa hivi watu wanazipatikia sana namba E, hizi D hawazifagilii au mnakabiliana
Hamna mauzo vile vile tu, gari inaendelea kuwa na thamani vile vile. Ile kutoka namba mpya itakuwa na thamani, ya zamani nao namba ya zamani itakuwa na thamani, sababu kuna mwingine ndio nakwambia changamoto. Kuna mwingine akija hawezi tu moja kwa moja akwambia bwana nataka gari mpya. Bwana nataka ile ile iliyotumika yenye namba. Hivyo unanielewa? Kuna mwingine akija kwambia bwana nataka gari mpya, chesi sijui lashi laumu sijui nipe ni nataka ile yenye namba. Kwa hiyo kila gari na thamani yake. Kuna mwingine anaweza kaona hii chesi labda mpya itamchanganya, bora niingie Mungu yenye namba, nikitoa tu hela moja kwa moja naondoka. Na kuna mwingine anataka matashtiti ya mjini, anatembelea dude kama ile chesi kashali nunua mwenyewe, anataka kwanza aone. Ndio tunarudi mule mule, anataka avimbe watu wamuone waelewe nini maana ya pesa, heshima yake iko wapi. Hivi unanielewa wewe?
hapo au ndo unawapaisha sasa?
Ah, kumbe una akili mdogo. Sasa ndio unawapeleka mjini. Lakini kwa mwingine maamuzi yake akija, nimekuja kuchukua yenye namba lakini nipaishe tu dakika mbili hivyo, unampaisha anaondoka na chombo chake. Kuna mwingine bado ana kinyongo na watu kama nyinyi watu wa midomo mnaosema sema, kwa anataka kukuonyesheni. Afungi namba leo wala mtondogo, ana hivyo uchezesi namba. Semeni mpaka mchoke. Kwanza ukiangalia gari yenyewe milioni 90, unaanzaje kumsema? Hivi unanielewa? Unaanzaje kumsema mtu mwenye gari ya milioni 90? Hivi unanielewa? Utakuwa zero brain wewe. Dogo wangu bwana. Umepimwa akili kwanza, umekuja tuna mwenzio.
Tumekuja tu hapa, tumekuja tumeona tuzungumze na wewe kwanza. Kwa watu ambao wanachipukia chipukia kwenye fani zenu, na kipi cha kuwaambia?
Watulie, tuendelee na mipango yao. Biashara ya magari ishakuwa kubwa, afu ina ubunifu mkubwa sana, alafu watu wengi wanaifuatilia. Alafu sio biashara ndogo. Mpaka mtu unamconvince kama hela alienda kuweka mwenyewe benki. Alafu wewe unamconvince akaitoe uje kumuuzia gari. Hivi unanielewa? Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana.
Changamoto ambazo umeshakutana nazo labda.
Kubwa sana. Kuna mwingine akaja akakusumbua, kumemrushia gari kwenye picha, akija asinunue. Yaani vitu hivyo vipo, ndio biashara ziko hivyo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo changamoto hizo zipo, tushazizoea. Ungeweza kwambia tume hela mafuta, anatuma hata 300,000, yuko Mbeya, lete gari Mbeya. Ukifika kuna mwambia mke wangu hajaipenda hii. Si unajua sasa hivi watu vitu washirikiana eh. Maana shemeji yako hajaipenda basi okay, selo nyingi nini. Si unajua mteja na yeye kwa sababu biashara yako unaibrandi, huwezi kuchukia. Utaambia basi bwana nirudishie hela mafuta, nirudi zangu da. Basi vitu vya kawaida, anakupa hela mafuta na ya kupunguza hasira barabarani, hata ukimuona chui ucheke basi. Maisha yanaendelea mdogo wangu. Ndio biashara. Kwa hiyo changamoto hizo zipo. Kwa sisi wazoefu tunaona vitu vya kawaida, lakini kwa mtu mgeni ndio unawasema wanaoanza na hizi biashara, watakuja kugombana na mteja, mtafikishana mbali, hapo unaharibu biashara. Usifikiri kila siku utauza. Sijui umenielewa? Narudia tena, mfa kwa kilanga aliliwi, usifikiri kila siku uta
Wewe kabila gani bwana Doto? Hebu waambie kwanza watazamaji, wewe kabila gani?
Mimi Mzalamu mdogo wangu, mimi bingwa kabisa Mzalamu. Mimi Mzalamu mwenyewe uji wa Bagamoyo Kaole. Mtu hatari sana. Si unajua Wazalamu ndio wenye mji wetu. Mimi Mzalamu mdogo wangu.
Na kwa sasa hivi labda tokea upate umaarufu kama hivi, sasa hivi jina limekuwa kubwa, una utumiaji umaarufu wako? Maana sasa hivi tumeona umekuwa balozi katika makampuni kadhaa hapa town na vitu vingine kama hivyo.
Mengi sana, mengi sana nawakilisha mimi Doto Magari. Si unajua watu wanapenda brand yangu. Bwana ngoja mwite Doto Magari aje kutangaza biashara yangu hivyo. Nina upepo, alafu nina watu. Sijui umenielewa mdogo wangu. Nina watu wengi kwa sababu mimi Dar es Salaam. Kabla sijaanza hii sanaa zangu watu wengi wote wananielewa Doto alikuwepo vipi, maisha yake yalikuwepo vipi. Kwa hiyo nilivyotoka na ubunifu wangu hii sanaa watu wengi wamefurahi sababu wanaelewa maisha yangu nimenyooka, si muongo. Hivyo unanielewa?
Naam. Na kwa hiyo sasa hivi ukiachana na biashara yako ya magari, kitu kingine ambacho kinakuingizia fedha ni kipi? Au unajishughulisha na nini sasa?
Ndio biashara yangu ya magari, sina biashara nyingi zaidi ya biashara yangu ya magari na matangazo na sanaa yangu.
Doto njoo nipige tangazo kwenye frame yangu biashara, njoo kwenye duka langu hivyo. Tayari ishakuwa mtu hatari kabisa, brandi, msanii mkubwa kabisa.
Na issue ya kusifia mteja wako inakuwaje? Unakuta sometimes unakuta kitu kibovu lakini unabidi ukisifie, yani inakuwaje? Yani unakuja kuja vipi hapo?
Huwezi kuleta uongo. Hata kwa nini kitu siwezi kusifia.
Kwa kama kibovu usifie.
Alafu muuza swala zuri wengi, wengine wanakuja kama wewe. Wenye mashikio kama swala waongo. Wewe chukua 200,000 nisifie.
Sasa nisifie kama mimi.
Hata kesho akikuona unatembea kwa miguu. Na mimi nipe tabu mimi nilokubrandi. Sio unaelewa? Hizo changamoto ninazo sana kwa watu waongo kama nyie.
Kwa lazima kwanza ni uangalie kwanza mtu kweli anaendana na sifa.
Huwezi kumpeleka mtu mjini tu kwa sababu watu wananiangalia nina meneja na wanasheria na madokta. Siwezi kuleta uongo kwenye jamii. Serikali inaniangalia Doto Magari. Sasa leo nakupeleka mjini, kesho watu wanakuona stand unasubiri mwendo kasi.
Sasa si hela, mtu amekuja na hela, mtu amekuja na kibunda 200,000 hapa Doto bwana, hebu nisifie. Mimi ndo tajiri mpya hapa town.
Umeuliza swala zuri sana. Sawa, umeuliza swala zuri. Kibunda chake nitatia mfukoni, lakini nitamsifia kwa dakika 2, lakini siwezi kumposti. Uongo. Hata nitakusifia kwa kimbili yako, kesho wanakusubiri, wanakuona mwembeni pale unasubiri mwendo kasi. Sasa si noma hiyo. Tunaonekana tena waongo Doto Magari.
Kwa hiyo tunafanya kama kawaida.
Lakini sasa siwezi kukuweka kwenye mitandao. Haitakiwi hivyo. Yaani kwa mtu mpaka nimemweka kwenye mitandao, huyo mkweli na mambo yake tuliyofanya ni ya kweli. Hivyo unanielewa? Kwani ulete uongo bwana?
Kwa hiyo kama mtu hayuko sawa, kama na sifa haziendani naye, unamsifia lakini umpost.
Siwezi kukuposti na kutia kwenye dustbin tu, matashtiti tupa nje ya geti huko. Yaani zero brain wewe. Kwani unaishi kwa uongo? Kwani unaishi kwa kamera? Usiishi hivyo utapata shida. Afu baadaye utanipa tabu mimi kutafuta panado kuwajibu maadui. Mbona ule mtu umemsifia leo, mbona tunamuona kwenye basikeli? Mbona tunamuona kwenye pikipiki kaganda namna hii? Hivyo.
Bwana sasa hivi hapa town sasa hivi bwana madoni wamekuwa wengi na wengi ni watu, maisha tunajua kwamba watu wengi sana wana fake. Unawazungumziaje hawa watu? Hebu tuzungumzie watu ambao wewe unawajua kabisa kwamba huyu ni doni, huyu sio doni, huyu ana fake, huyu, hebu pasua.
Kwa nini sasa achane na hivyo vitu? Sasa maisha hataki uongo. Sijui umenielewa. Sasa hivi mwenye kitu anajulikana kabisa huyu ana kitu. Sasa utapofeki unakuwa unachekesha zero brain. Ndio yale tunarudi nyuma. Kwani ulete uongo? Mwenye mali mwache tu, mwenye nacho atangulia, watu wamuone. Iko hivyo.
Na kwa sasa hivi labda tunaangalia katika game ya muziki sasa hivi watu kama nyinyi mnatumiwa sana katika muziki.